Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Karibuni sana wale ambao wageni, na usikose hapo kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Kama una swali, ushauri na maoni mbalimbali, tunaweza tukaja kufahamishana. Twendeni katika miujiza na miujarabati alazim katika surati Yasin. So sawa, imekuja riwaya nyingi, so sawa, hadithi nyingi sana ikielezea surati Yasini. Sura hii mambua ni moyo wa Qur'ani, mwenye kusoma hii mara moja tu Allah atamwandikia thawabu mtu huyu kama ameisoma Qur'ani mzima mara 10. Zipo riwaya zingine Mtume anasema mwenye kusoma hii usiku basi mtu huyu ataamka asubuhi aliyakuwa ameshasamehewa madhambi yake. Zipo riwaya kwamba wanasema surati Yasini ndani yake kuna moyo, kuna raha na hivi na vile. Mwenye kuisoma hii surati Yasini mbele ya mtu yupo kasakaratul maut, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea ile au atampunguzia machungu kutoka roho na atamjalia atakuwa na nuru katika kaburi yake na pamoja na hicho kifo chake. Lakini mwenye kuisoma hii andapo ameenda kwenda kwa zuru mashehe, walimu wake, ndugu zake, wanachuoni mbalimbali, ukaenda kwenye kaburi lake, basi jitahidi usome surati Yasin. Allah subhanahu wa ta'ala atakuandikia thawabu kana kwamba yale wale walikuwa watu wote katika yale maeneo. Kwa mfano umeenda kumrehemu baba yako, basi soma tu surati Yasin pale, au mama yako, walikuwa wema wote pale, kama walifanya thawabu 2000, basi na wewe Allah anakuandikia zile thawabu 2000 umezipata. Sasa kwa hiyo yako faida nyingi sana. Lakini surati Yasin ndugu zangu ina siri nzito. Sawa sawa, ina siri kubwa, inafungua mambo surati Yasini, inavuta riziki surati Yasini, inakidhi haja mbalimbali surati Yasini, inaondosha mikosi surati Yasini, inajalia uonekane mtu mwenye kuaminika, lakini inakuza uwezo wako wa ufahamu. Unasoma mambo uyaelewi au unataka baraka katika unachokifanya, iwe kazi iwe elimu, basi jilazimishe sana kusoma surati Yasini. Miongoni mwa mambo ambayo nimetamani leo tuyafafanue zaidi na au kuyasema, endapo kwenye familia yenu imetokea mtihani, watu wote mmefunguka, riziki zenu zimekuwa ngumu, unashangaa huyu familia mzima unaambiwa mtoto huyu ana matatizo, mtoto huyu ana matatizo, mtoto huyu ana matatizo, matatizo mpaka kwa wajukuu wengine, mnaenda huku mpaka kule, basi hapo ujue kuna mtihani. Sawa. Sasa mimi nasema kuondosha laana ya ukoo, kuweza kana mmepitia mtihani, basi mujitahidi sana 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 kuisoma surati Yasini. Utaisomaje? Uhakikishe umewekania walau siku 7 mfululizo, ama siku 21 ama siku 41, ni wewe mwenyewe, lakini walau siku 7 tu mfululizo usome ukiwa na bukhuri zako hizi tatu. Uwe na ubani maka, uwe na ubani dhukura, uwe na uvumba. So sawa, Uwe na ubani maka, uwe na ubani dhukura pamoja na uvumba. Unasoma hii surati Yasini mara 7, kisha unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1400 ukiwa unatawakali kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sisi tuna mitihani, tumefungika, mambo yetu hayaendi, yameivi yana vile, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuiondosha hiyo laana katika uoko wenu. Unasemaje?
Huyu dada yake kwa nataka kuongea naye.
Sasa hivi si unaona nafundisha, mwambie asubiri kidogo. Kwa hiyo laana hiyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuiondosha kwenye hiyo kazi, katika hiyo familia yenu. So sawa, Usome surati Yasini mara 7 kila siku. Unasoma mara moja, mara mbili. Kisha ukimaliza tu mswalie Mtume mara 1040, mara 1400 kila siku kwa muda wa siku 7. Tawakali kwa Mwenyezi Mungu. Kama mlifungika, mna mizimu imewafunga, mna madeni ambayo yalikuwa yamejalia yamekuwa na laana na hivi na vile, basi kama watoto walikuwa waolewi watolewa, kama mna biashara zilikuwa zinafilisika zitafunguka, kama mlikuwa mna madeni mazito Allah atawajalieni njia ya kuweza kuyalipa. Familia mzima, usiseme kama mtu huyu akaisoma yeye mwenyewe kwa nia yake, hiyo miujiza yake atakwenda kuiona. Lakini yule mwenye maradhi, unapewa mgonjwa, unaona mgonjwa huyu unasema amefungika kweli kweli, ugonjwa hata ueleweki, basi unataka kumpoza. Kwanza nenda katafute kifumbasi, kitie kwenye kisado, tia mule karafuu maiti pamoja na tia na alititi nyingi kidogo, yani mpaka ukimpaka mtu ajisikie kero. Kisha chukua maji sasa, tia chukua kwenye kikombe, anza kusoma surati Yasini ukiwa mgonjwa wako anakutazama wewe, wewe unatazama kibla. Akiwa kama yule mwanamke, basi utamwambia avae nguo. Kama mwanamume, inawezekana wewe ni mwanamume, inawezekana mkaa tu hivi. Kwa sababu gani? Yale maji ambayo unatakiwa wewe ukiwa unasoma uwe ampige kifuani na yamfike vizuri. Au unaweza ukamwambia avae tu nguo nyepesi, kisha wewe unamtazama hivi.
Sawa sawa, eh? Mnaangalizana afu unaanza kusoma bismillahirrahmanirrahim, yasin al-Qur'anul hakim, innaka muslimin ala siratal mustaqim, tanzila aziz. Ikifika tu mubin unasoma suratul Fatiha, unasoma zile suratul Fatiha bismillahirrahmanirrahim mpaka mara 41, kisha unapuliza yale maji kwenye yale kaliyekuwa kwenye kifumbasi kidogo, alafu kisha yale maji unamwagia nayo yule mtu, kama unamuosha pale, unamwagia nayo, unamuosha, unamwagia nayo, unamuosha, unamwagia nayo, unamuosha. Sawa sawa, eh? Kisha unaanza tena pale wadhibila umma sala na saba, unaenda mpaka swati ya mubini nyingine, unasoma suratul Fatiha mara 41, kisha unampuliza. Unachota, maanake kile kisalo chako unachota, unamsomea, ukimaliza hapo ndo unamwagia, unamwagia, unamwagia mpaka ukimaliza zote mubini saba, utakuwa umeshaweza kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mtu huyo utakuwa umeshamtibu kila aina ya maradhi alikuwa katika mwili wake. Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Inshallah taala, kwa wale wenye swali, ushauri, maoni, mitihani mbalimbali tunaweza tukaelezana, lakini kwa wale ambao wanahitaji kujifundisha mengi zaidi na kuyajua mengine zaidi, basi usikose kitabu changu cha Miujiza Mikubwa katika Surati Yasin. Hicho kitabu kipo tayari, lakini wewe una mitihani mbalimbali kokote pale ulipo unaweza tukawasiliana kwa ajili ya kupeana tu ushauri, hivi vipi tupite. Lakini kwa wenye kuhitaji hivi vitabu tunaweza tukawasiliana inshallah. Lakini sasa hivi tuna kitabu hichi kipya kinaitwa Mijarabatul Makbur. Hichi ni kitabu cha tarasimati mbalimbali ambazo nimeshazielezea katika video nyingi. Kwa wewe ambao ni mgeni, basi jua hapa kuna vitabu mbalimbali, lakini kama unahitaji kujiunga katika group la WhatsApp unaweza ukajiunga, ila usiogope. Kama una swali, ushauri na maoni, wewe nitafute popote pale ulipo, naweza nikakushauri chochote kile kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunachokiweza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.